Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Siku ya leo ni siku ya Jumanne, siku ambayo ingesherehekewa na Watanzania kwa sababu ni kuadhimisha uhuru tangu waweze kujinyakulia uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan akaamua akafutilia mbali sherehe za siku ya leo, na tumeshuhudia watu wakikaa nyumbani hawatoki kwa sababu ya maandamano ambayo yalikwisha tangazwa na vijana wa Gen Z. Lakini kuna ujumbe mzito, ujumbe hatari ambao umeweza kuwasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu. Na katika kanda hii tunaenda kusoma ujumbe huu, nikufahamishe nani ameutuma ujumbe huu, na nitasoma ujumbe huu unazungumza nini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nisome huu ujumbe hatari, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na uo wote. Ikiwa huja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Nani ameutuma ujumbe huu? Sio mwingine ila tu ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania, Boniface Mwabukusi. Ni kipi hiki ambacho ametuma kuelekea uongozi wa Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu ya Tanzania? Naomba tuweze kusoma kwa sababu ni ujumbe ambao ameweza kuchapisha katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook. Tusome moja kwa moja tusikie ni kipi ambacho ameweza kukiandika yeye mwenyewe. Boniface Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili. Ameanza huku akisema hivi: pole kwa Watanganyika kwa kuadhimisha siku ya uhuru kwa kutokuwa huru. Yaani anamaanisha ya kwamba hata ingawa tunasherehekea uhuru Tanzania, sio ukweli kwa sababu hamuna uhuru, mumeambiwa mkae nyumbani na msitoke. Na hayo yote yaliweza kuagizwa chini ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Sasa anaendelea akisema hivi: tulipata uhuru wa kutokuwa huru Watanganyika kwa mara ya kwanza. Tunaadhimisha uhuru wa kutokuwa huru kwa kuwekwa kifungo cha hiari cha kutotoka nje. Tumefika hapa kwa viongozi kutowajibika na kuamini kwamba one, wao wanamiliki ukweli, wala ambao wako uongozini. Number 2, wananchi wanawajibika kwa watawala, yani hakuna yule ambaye anastahili kusema lolote ila tu watawala. Number 3, kugeuza cheo kama mali ya familia na siyo dhamana kama tulivyodanganywa kabla ya kusanuliwa ama kujanuliwa na Gen Z. Umbwa wa waziri anakuwa waziri wa umbwa wote automatically. Mtoto wa mtawala anakuwa mtawala wa watoto wote. Kile ambacho anajaribu kukizungumza hapa ni kwamba kuna wale ambao wameshikilia vyeo vikubwa Tanzania, wameshikilia vyeo kama mali na familia zao na kuteuana kushikilia nyadhifa mbalimbali nchini Tanzania. Number 4, wameshindwa kujibu hoja za Gen Z, sasa wanazipiga rungu. Number 5, kumbe wapigania huru walipigania uhuru wa kudanganya uhuru wa wenzao. Number 6, Gen Z wametuonesha kwamba nyumba haina nyufa tu bali ni kama bonde la ufa. Number 7, hivi ile tume iliyopewa uhuru wa kuwa huru Eti kutafuta chanzo cha uvunjifu wa amani badala ya ukiukaji wa haki za binadamu umewekwa ratiba yake hadharani. Akacheka kidogo. Kabla ya kuanza kazi, imeitisha ushahidi na namba inavyoweza kufikiwa na wenye ushahidi. Namba 8. Haki, ukweli na uwajibikaji ndiyo suluhu ya haki ya kulitoa taifa hapa tulipo. Tujue nini kilicho ama kilifanyika kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Ndugu zetu waliotekwa na watekaji wanarudishwa lini? Hatutakubali mambo yafunika kombe mwana haramu apite. Kila jiwe lifunuliwe na ukweli udhihiri, ili uwajibikaji ufanyike na mengine yafuate. Namba 9. Maoni yangu, Tanganyika ilifungishwa ndoa ya utotoni na Zanzibar. Jua Samia Suluhu Hassan anatoka Zanzibar. Hivyo kwa sasa, ili kuimarisha ndoa hii, Tanganyika inahitaji kuulizwa ridhaa yake. Kesha kuwa mtu mzima sasa, na kila akiuliza kuhusu uhalali wa mpango huu wa ndoa toka 1992 anapigwa chenga. Ridhaa yake ni serikali ya tatu ya Jeshi la Mwananchi Tanzania, serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Anamaliza akisema hivi: tuache siasa za kizamani, dunia imebadilika sana, yale mapropaganda yetu ya alf leta ulela hayafanyi kazi tena. Mtu ni utu na kiongozi mwenye utu haui watu. Umesikiza? Kiongozi mwenye utu haui watu, hupenda watu, hulia nao wakati wa kulia na hucheka nao wakati wa furaha. Kiongozi anayependa watu huelewa shida yao na kuzingatia mahitaji yao na sio familia yake tu. Ni ujumbe ambao ameweza kuwasilisha. Leo ni siku ya kuadhimisha uhuru nchini Tanzania, lakini hamna uhuru. Waziri Mkuu Mwigulu aliweza kuamrisha watu wakae nyumbani siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo ilitengwa kwa maandamano. Ikiwa hauna kazi ya dharura, hauwezi ukaruhusiwa kutoka, na tumeshuhudia katika miji mbalimbali sasa hivi asubuhi, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, hamna watu. Ukitoka ukionekana magari machache tu yanapita, lakini jeshi la polisi limemwagwa kuhakikisha kwamba kuna usalama. Unasimamisha gari, unaeleza unatoka wapi na unakoelekea na shughuli gani unayoenda kuifanya. Wengine wanarudishwa kurudi kwenye wametoka. Uhuru upo kweli katika taifa la Tanzania. Gen Z wamesema wanaandamana kuhakikisha kwamba kuna haki inatendeka Tanzania, uchaguzi mpya ufanyike, serikali ya mpito ishikilie, tume ya uchaguzi iteuliwe, haki itendeke kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao wakati wa maandamano ya tarehe 29 Oktoba mosi 2 Novemba mwaka huu 2025. Tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaenda kufanyika. Tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawajulisha yote. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na matukio kukueleza yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, be blessed.